Aya, karibu sana mtazamaji, kama ilivyosema kwamba kwenye awamu ya pili nitakuwa nasema naye mchungaji Kishafika, namzungumzia Bishop Bikoko kutoka Jawabu International Church kule Tongareni, ambaye ameweza kufika kwenye studio zetu siku hii leo kuweza kuangazia masuala ya uongozi na dini.
KBC Mkiteni.
Karibu sana mchungaji ndani ya Westv Staftahi.
Asante.
Najua kwamba itakuwa ni si mara yako ya kwanza kufika hapa na kuweza kuangazia masuala haya.
Ni mara ya pili nimefurahi kunikaribisha West FM.
Ndiyo.
Nimewapenda.
Safi. Kule Tongareni vipi? Hali vipi?
Tongoreni ni kuzuri, tuko na amani, tuko na upendo.
Ndiyo. Kanisa liko vipi?
Kanisa liko sawa, washirika wako sawa, huduma iko sawa. Tunafurahia, tumekaa na amani, inasonga mbele.
Mambo yanasonga mbele. Zuri. Leo tunaangalia wajibu wa maadili na unyakuzi wa jukwaa la dini. Tunapozungumzia wajibu wa maadili na unyakuzi wa dini, pia tutakuwa tunazungumzia mambo ambayo yanafanyika sasa hivi kwenye madhabahu na kwenye makanisa, na kuna malalamishi kwamba baadhi ya viongozi wa dini wanaruhusu wale wanasiasa kutumia madhabahu kusafisha majina yao, kwamba kanisa au msikiti unaweza kubaki vipi na maadili, kando na kuwa tunawaruhusu wanasiasa kuja kanisani, lakini tuwe tunaliruhusu kanisa kuendelea kuwa ni kanisa, bali sio kusafisha majina ya wanasiasa. Tunafanyaje ili kuweza kutenganisha haya mawili kama kanisa?
Kanisa ni la amani. Kanisa huleta amani na ukombozi. Kanisa halihusikani na mambo ya siasa. Mimi kama askofu nataka niongelee kuhusu kanisa liko tofauti. Kanisa na siasa liko tofauti. Kanisa linaombea nchi, kanisa linaombea viongozi, kanisa ndio tunakuwa na amani. Kanisa ndio tuko na amani.
Ndio.
Lakini siasa wakati tuombee watu wetu. Lakini
Askofu, hapo hapo kwa kanisa kuwa na amani na kweli kwamba wanasiasa pia ni waumini kanisani.
wanasiasa ni watu wazuri sana.
Ndio. Wanakuja pale kanisani.
Wanakuja kanisani.
Tunatenganisha vipi siasa na kanisa?
Kanisa, wanasiasa ni watu wa dini, wameokoka.
Ndio.
Na serikali, ama dini na serikali vinashikana, ni kitu kimoja.
Ndio.
Kitu kimoja, uongozi wa dini na uongozi wa serikali vinashikana tangu enzi zile mpaka hii miaka. Sasa nalo kanisa liko tofauti. Mimi naamini mtu wa Mungu, askofu, pastors, mitume, kazi yao ni kuombea nchi, makoti. Kama msimu kama huu,
Ndio.
najua wanasiasa wetu wanaomba kura,
Kura. Ndio.
lakini kama mimi askofu sitachangia sana siasa. Sisi tuleta amani,
Mnaombea nchi kuhakikisha kwamba hakuna machafuko na mambo kama hayo.
naombea nchi iwe na amani. Lakini nataka nitumie mambo mawili matatu kuhusu vijana wetu. Nenda kwenye maandiko. Vijana wetu, hii kizazi huja, kizazi upita. Naona? Na hii kizazi, mimi niko na watoto kama askofu pia, ningeomba wawe na maadili mema, wafunzwe, waelewe wanafanya kitu gani, waelewe wanaenda wapi. Lakini swali langu ni kuhusu tu dini. Watoto wetu wachukue neno la Mungu, waokoke. Vitu vingine hivi mambo ya radi mibaya, vinywaji vibaya hivi havitawatoro. Shetani ni mjanja, amefahamia vijana wetu. Wanaona wanapikwa, wanauawa sababu hawana maadili mema, hawajapenda Christian. Naona sasa kama mimi askofu nilikuwa na nchi ya Kenya ni nchi ambayo nchi ya amani, nchi ambayo siona Kenya ni nchi ya amani.
Jambo la kwanza, sababu mimi nahubiri Kenya, tembea Kenya, Kenya ni nchi ya amani. Naomba shetani, turuhusu shetani, kuruhusu shetani aingie kwetu ama kwa vijana wetu, wacha tuwaombee. Kwenye maandiko kitabu cha waraka wa Yohana 2 aya 18, ongelea kuhusu vijana msitende dhambi. Naona na vijana hawa wamezaliwa na Mungu kupitia kwa wazazi wetu kwenye maandiko. Pia nikiangalia huu mzimo, vijana wengi hawajampenda Mungu sana. Swali langu kama huu mzimu umeshafunga shule hivi, ningependa vijana wetu hata kwa msikiti waje waingie na abudu Mungu ni moja, kuna Mungu wawili.
Hawa vijana wanaozungumzia ndio wanaotumiwa baadhi kama wahuni kwenye mikutano ya kisiasa.
Leo watumia
Mnawaeleza nini pale kanisani vijana kuhakikisha kwamba hawatumiwi kama wahuni kwenye mikutano ya kisiasa kama viongozi wa dini?
viongozi wa dini hao vijana tunawaelezea wawe na maadili mema, wapende, wawe na mwelekeo wa dini. Hata sana kama wazazi tungechukua jukumu, wachukue jukumu la kufundisha hawa vijana wetu wapende Mungu.
Askofu, swala ambalo atakuwa anajiuliza mtazamaji ni kwamba kanisa linashughulika kuhakikisha kwamba linawanyoosha hawa vijana, lakini are we doing enough as a church kuhakikisha kwamba kweli wanatusikiliza? Manake wakati kama huu, kando na wazazi wamezungumza, hawa vijana tunafaa kuwanyosha kwa maadili ya kidini, iwe ni dini ya Kiislamu, iwe ni dini ya Kikristo. Ni nini hicho ambacho labda hatujazingatia zaidi kuhakikisha kwamba hawa vijana wanasalia kwenye njia ambayo inastahili?
Unaona hizi wazazi, najua msingi ni mzazi. Msingi ni mzazi, wazazi wawili, hasa baba na mama, tunazaa hawa watoto. Mzazi akiwa na maadili mema pia, hata mtoto wake atakuwa na maadili mema. Lakini mzazi akitoka kwa msingi wa dini, aende outside, pia mtoto atafuata tabia za mama. Unaona ukitembea ama za baba. Hususan my brother, unaona ukitembea na mwalimu utakuwa mwalimu. Ukitembea na kiongozi wa dini utakuwa kiongozi wa dini. Ukitembea na Mkristo utakuwa Mkristo. Ukitembea na mwanasiasa utakuwa mwanasiasa. Unaelewa? Ukitembea na mtu wa ushirikina utakuwa mwenye ushirikina. Kwa ningeomba, naona Biblia imeandikwa. Na mimi naamini watu ambao tunalea watu au sana kama watu wa dini tunalea watu. Sisi hatuna kubakua ati huyu ni wa dini fulani, hapana. Biblia inaunganisha watu wote. All churches tunaabudu Mungu mmoja. Unaelewa my brother? Ni Mungu mmoja tu. Hata mimi sasa nikiwa hivi, pengine siku moja nikieseka, Mungu anite, mbingu ni moja. Hizi pange zote hapa Kenya, wacha tufunze watoto wetu maadili mema, wafate misingi ya wazazi wetu. Sasa kwenye maandiko kitabu cha soma Maombolezo 5:7, babu zetu walitenda dhambi na wakafa, na ile maafa Bible says imefata jamii zetu. Unaona babu wako ile enzi ile miaka, najua babu ile miaka, unajua maisha ambayo yachangwa, watu waliishi maisha ambayo yachangwa, hata kukula chakula ile miaka ama kuvaa suti kama hii wako wanavaa kile enzi. Unaona? Ndio maana kisasi ucha, kisasi upita. Unaona? Hata hii kizazi ni cha digitali, sio unlock. Unlock hayo maisha siku hizi watu wako ndani. Hizi mazimu zimekuja, Hii madija siku wako. Ona? Sasa hii ni digitali. Sasa vijana wengi nimeona ikizunguka hii mazimu ambazo zimekuja siku hizi mambo ya digitali, wanaoji maono yao, vision, hawana culture. Licha wamesoma hawana kazi na watapata kazi. Kama ombi langu askofu, watapata kazi. Lakini wacha wachike mfano kwa wazazi, wachike mfano kwa wale ambao wanaoelekeza matendo mema, kwa dini, kwa viongozi ambao wako na culture, kama mfano culture ya kuku, mayai, culture ya mboka.
Okay.
Pengine umetoka university juzi au hujapata kazi, pato kuachiliwa, ningependa je wapewe culture ili waposti mahali wasikae tu nyumbani, ati utarajia pengine anakaa tu ili shughulishe maisha, ulize wazazi, daddy, mom, nipeko support me 1 2 3, taka nianze kutafuta moja mbili, niwe mlimaji, niwe mfugaji, ili mambo mengi haya yanakuja kwa vijana wetu haitawafamia.
Wajishughulishe kwenye maisha. Yes.
Najua mambo ya wizi, una wizi kwa sababu watu hawafanyi kazi, vijana hawafanyi kazi, nataka wawe peace.
Askofu, sasa hivi vijana wengi ama wazazi wengi wako very busy, wanashughulika na mambo yao kutafuta maisha na wameacha watoto wajifunze kwa mitandao. Watoto wengi wanasoma vitu vingi kwa mtandao, wala si kwa wazazi tena. Labda kama dini mnashughulikiaje hili ili kurejesha misingi ya familia?
Kama tini ningependa niseme mimi napendanga mistari sana, kuseme sana. Hiyo ni Isaya 1:18. Njoo tusemesane. Na Isaya alikuwa mtumishi wa Mungu, Isaya alikuwa nabii, Isaya alikuwa askofu pia. Jambo likitokea mkisemezana, naona ndio maisha mazuri. Mkisemezana ndio wokovu. Mkisemezana mtakula mema ya nchi. Mkisemezana, naona mnasonga step nyingine. Mkisemezana mtaenda mbali. Lakini watu wengi hawataki wasemezane. Vijana wetu siku hizi hawataki wasemezane na wazazi.
Yes.
Akiamka tu hivi kwenye mtandao. Maono yake mengi ni kwa mtandao. Unaona? Maono yake mengi wanategemea wazazi. For example, mfano, baba, mimi mali ya baba nitakuja kurithi. Wana mawazo kama hayo. Sio mbaya. Nitakuja baba akitoka pengine akizeeka ama akiteti, nitakuwa hii mashamba itakuwa yangu. Pengine na unaona kazi ambayo haujaifanya ama mali ambayo haujatafuta. Unaona hasa vijana napokuwa mzazi, nimeona vijana wengi nakuta mapoma mengi dadi pengine walieseka, Mungu akawaita na aliwaja shamba, mashamba, mabloti. Unaona utakuta vile vitu vinauziwa tu for 1 year, ili poma lilikuwa la fulani. Mwenyewe angekuwako hata angeona hiyo maneno. Hasa vijana hawajafunzwa. Takana vijana wafunzwe, wapende dini, wapende wazazi wao, wapende viongozi.
Okay.
Najua hivi vitu vinatokea kwa sababu vijana wengi hawajapenda kukaa na wazazi. Hasa sana mimi ni kiongozi na wanatembea naelewa. Msimu kama huu unaona tuko na culture. Mashamba zetu unaona sasa hivi zingine ziko empty. Hakuna kitu ndani. Nataka na vijana siku hizi wajaribu kuuliza wazazi wa support. Daddy, mimi nimesoma angalau sijapata kazi, naomba tu support niwe na culture ya kitu fulani ili akiedimu na maisha. Asitegemee sana mzazi. Ona mzazi, hawa wazazi, sisi wazazi, baba ni wa baraka. Baba ni wa baraka. Hata wewe pia ukiwa hivi my brother, wazazi walikutoa mbali. Na wazazi walikutoa mbali.
Mpaka wapende wazazi wako. Sio wapende wazazi wako pia hawezi kwenda mbali. Sasa vijana wa siku hizi hawajapenda wazazi wao sana.
Kuna ule utofauti pale.
Utofauti kwa pale.
Hebu sasa tuzungumzie wimbi la talaka na migogoro ya kifamilia ambayo ipo sasa hivi. Maanake talaka nyingi zaidi. Watu wanaingia kwenye ndoa leo, kesho hawapo. Na sana sana ni hawa vijana ambao wanaingia kwenye mahusiano sasa hivi, na pia hata wazee, mtu ameishi miaka 20, miaka 10 wanaondoka kwenye ndoa. Taasisi za dini zina mikakati gani ya kuhakikisha kwamba zinasaidia ndoa kutosambaratika mara kwa mara?
Sisi jambo ni kuombea nchi, kuombea wale vijana wetu. Lakini ni kusemezana. Kusemezana ndio akuko. Unakuta siku hizi unakuta watu wengi unaona kusemezana pengine chama tutokee kama la matanga ndio wasemezane. Au pengine jambo la dharura.
Huku kusemezana tunafika wapi? Maanake tukisema kwamba tunasemezana, mtu atakuwa anajiuliza kwamba sawa, tunasemezana, tumejaribu kuzungumza, mambo yamekataa, tunafanya nini sasa? Tutazidi kusemezana, hatuelewani?
Maombi. Maombi after kusemezana mnaingia kwa maombi. Kwa sababu maombi tuweze kuenda mahali. Maombi ndiyo chanzo cha kila kitu. After kusemezana, maombi.
Ndio.
Tuombee vijana wetu. Tuombee hata unaona vijana wao pia hata waombee wazazi wao waliowazaa. Washukuru Mungu, thanks baba, umenitoa pale. Mama na baba mmeshanitoa pale.
Ndio.
Kusemezana. Sasa mimi kama kiongozi wa dini nikiangalia undani wa usemi wa viongozi wa dini, msingi, foundation.
Ndio. Yes.
Kama mzazi hauna msingi mzuri na mke wako,
Yes.
jamii mliopewa na Mungu pia sambaratika. Lakini mzazi ukiwa na msingi mzuri wa dini na mke wako, pia jamii wataelewa hivyo. Baba na mama tulea hivi, tulea hivi. Misingi mingine kutoka nje, outside, tunakuja pengine kuharibu boma hizo. Mpaka watu kama wa dini tunaomba siingie kwetu. Ona.
Okay.
Sasa shetani ndio anasumbua watu.
Ndio.
Kama wewe sasa unaweza pengine nimefanya harusi na msichana yangu ama na mke wako. Sasa harusi ufanyika, msichana, mke wako, before mjuane, mnajuananga moja mbili, baadaye mna andaa watu kundi hili litembea kule, tembea kule, ndio lifikia kama mchungaji wa kanisa.
Yes.
Unaona? Sasa wakati mwingine mimi naomba hivi, unaona shetani tumealawa maswali ama tumealawa shetani ameingia kwetu, ndiye anakoroka ndoa siku hizi. Lakini mkiwa na msingi mzuri, chambo, unaona mwisho wa neno, ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sasa msingi, foundation mliweka ni agano ama covenant, mliweka mkae hivi, lakini mnaalawa shetani anaingia kwenu, anakuja kuwatenga.
Okay.
Unaona? Ningeomba hivi kama askofu, tusialawe shetani akuje atenge wana wa Mungu. Atenge jamii, tenge, unakuta jamii fulani wametengana, hawana umoja, hawana kusemezana, walialau shetani.
Okay. Haya, mtazamaji, tunasema naye Askofu Bikokwa tukiangazia masuala ya dini na uongozi. Na askofu, nataka tuliangazia hili jambo la vijana, afya ya akili na changamoto za kisasa. Maanake sasa hivi tatizo la msongo wa mawazo ama stress lipo juu zaidi kwa jamii. Watu wengi wanaumia kisiri, wengine hata wanajitoa uhai, wengine maisha yamekuwa magumu, msongo wa mawazo ule, wanaingia kwenye depression. Afya ya akili, watu wengi sana wanapitia changamoto nyingi kwenye jamii na inasababisha vifo, watu wanajiua, wengine wanakufa kutokana na magonjwa. Dini inatoa huduma gani ya kisaikolojia ama counseling kwa watu waliokata tamaa?
Dini ndaluma tofauti sana. Dini ndaluma tofauti sana. Unaona makanisani sisi hatuitingi watu. Wenyewe wanakuja. Nataka nishiriki na ili kanisa. Wameona pengine tuko na mafundisho mazuri ya Biblia, maadili mema.
Ndio.
Si hatuwezi kuforce tukwambie kucha ushiriki kwangu, hapana. Unaona? Na dini iko tofauti sana na vitu vingine. Dini yani inaokoa watu. Sasa mimi nikiangalia mambo ya mawazo ya watu wetu wanajinyonga, hiyo ni maisha, hawafanyi kazi.
Ndio, msongo wa mawazo na depression. Kuna wale ambao wanapitia msongo wa mawazo, askofu, ambao wanafanya kazi lakini wana mambo mengi kichwani. Mtu anapitia matatizo ya kindoa ambayo na naamini kwamba kanisa pia linatoa wosia.
Kindoa.
Mtu anapitia hali ngumu ya kiuchumi. Kanisa linaweza kumsaidia vipi mtu kama huyu, labda kwa kumpa mawaidha ama kuweza kumjenga? Maanake naamini waumini wengi sana wanakuja kwako kama askofu wakiwa na matatizo mbalimbali.
Thank you. Mambo kama hayo nitakuzia ni madhabahu. Ni madhabahu. Lakini neno madhabahu hatushaelewa. Madhabahu inasumbua watu. Unajua pengine ile inzi nimekuzia inzi. Babu zetu walikufa wakaduachia ile maafa.
Yes.
Na pengine babu ama baba ile enzi waliishi bila kuoa. Babu fulani alikufa bila kuoa kile kisasi ama dadi fulani. Unakuta hali ya jamii tuna watoto pande kama ya wale watoto pia tena hawezi kuoa.
Yes.
Ukimfuatilia ni madhabahu ya babu yake ama ya anti. Unakuta msichana mrembo pia amesoma, lakini unakuta siku tunakaribia hawezi kufanya harusi. Kwa nini? Tuna majina tulibatikana, ile majina sio mazuri, ni madhabahu. Naongelea madhabahu ni mabaya sana, inasumbua jamii, inaharibu jamii.
Ndio.
Sasa madhabahu, na shangazi wetu walikufa wakiwa changwa, walikufa hata pengine wengine hawakusoma. Hata familia mingi pengine na watoto wanawaambia wewe someni, someni. Mtoto wako pia anajaribu, unaona anajaribu kusumbua. Ukimfuatilia tuna majina alipatika ya mtu fulani kwenye ukoo. Sasa inamsumbua. Hayo ni madhabahu. Sasa madhabahu haya mpaka uende kwenye makuhani kanisani uelekeze hao vijana ama wanadamu. Hii madhabahu ilikuwa ya babu, natakana hii madhabahu mtoe sacrifice madhabahu, muombewe, alafu yataisha kwa familia. Una kama zamani mtu akifanya tendo la tambi ama kurudiana zile enzi, takana walete ng'ombe hadi wachinje. Hiyo ili siku hizi hatuko kama mambo kama hapana. Kana waende kwa dini wafunzwe. Vitu vingine vingi hivi vya kulamba hapa hivi hivi imeisha na metoka. Kuangalia pengine mnatengeneza chakula, pengine mko na harusi ama mko na ugeni fulani, pengine nasemanga 40 days mtu amefariki, pengine hiyo vitu vingine imepita na wakati.
Kwa hivyo kama kanisa, nini ambacho mnadhani kwamba ni tatizo kubwa binafsi sasa wewe kama askofu, Askofu Biko, kwa nini ambacho unahisi kwamba ni tatizo kubwa sana sasa hivi kwa jamii?
Kwa jamii watu hawajapenda Mungu sana. Hawajapenda Mungu sana. Hawajapenda Mungu sana wanadamu. Mambo yao mengi ni shughuli za nje. Shughuli za nje, mtu akiamka hakuna kuomba. Mtu akiamka tu hivi hata hawezi kunawa uso. Akiamka watu wengi ni hivyo. Wakati hivi anakimbilia kitu fulani, chakula ama kuangalia pesa. Watu hawana maombi. Atakana wafunzwe waelewe maana ya prayer. Maombi ni nini? Maombi ni ufunguo wa kila kitu. Ona hata ukiwa shule unakumbuka ulikuwa unaombewa, hata mimi ukiwa primary unaombewa, seko unaombewa, kichoini pengine university wanaita sheria, naita basta maaskofu naombewa. Lakini mtu akibarikiwa naonanga anaongezwa na vitu vingine ndani, kiburi, majivuno. Ndio maandiko yamesema kitabu cha Psalms 24 1 to 5, nchi na vitu vyote ni mali ya Bwana. Naona sasa mali ya Bwana ni kila kitu. Mali ya Bwana, nchi na kila kitu ni mali ya Bwana. Sasa watu hawajajua hiyo ni mali ya Bwana. Sisi kwa hii dunia tuko hapa kwa muda fulani tu. Utakaribia wakati pia sisi tutaondoka tena. Ha? Ile miaka.
Kwa kizazi cha kina Abraham, kina Musa, kizazi cha Nuhu, unaona? Kizazi cha mtume. Sasa wakati huu hii ni kizazi je? Sasa je tukuelezea watoto wetu. Lakini kutusikia ni ngumu. Hii mtandao sio mbaya, simu sio mbaya, lakini tuna nchi zingine wazungu ndio walikufa wako.
Yes.
Walikuwa na madhabahu fulani. Ni kama sasa tuna watoto wetu wanapatika majina tu, majina ya watu wengi. Utakuwa jina nzuri, very unique name, anapatia mtoto. Hajui huyu mtu alikuwa mtu wa aina gani. Unaona? Nataka na vijana pia waangalie sana, wafunzwe. Hii majina mnapatika watoto wenu pia, eh? Hii majina ni ya nani? Unatamani mama akizaa mtoto, tulikuwa wanaita shangazi njoo, njoo mama, wanauliza mtoto tumpatie jina gani, mpatie jina la fulani.
Yes.
Lakini majina tunapatia watoto wetu sio inawasumbua. Sasa waende kwa madhabahu, waende kwa makanisa, sisi maaskofu tuwafunze maadili mema, wafunze kuishi, kujua Mungu, tuwafunze wajue kufanya kazi, wawe na maono.
Ndio.
Ni kama unaona Joel 2 aya 17 to 18, young men nataka wawe na maono.
Yes.
Asiwe na maono ya kuamka tu hivi wazimu, hapana. Asiwe na maono ya kuamka tu hivi kucheka. Unaona siku hizi wanacheka tu peke yao hivi tu. Nataka awe na maono ya kusonga step, awe na maono ya kufanya kitu fulani, awe na maono ya, unaona?
Yes.
Maono ya ku business, maono ya kujimutu, maono ya kufanya kazi.
Kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kujiendeleza.
Kukaa tu hivi, unaona, kukaa tu hivi, my brother.
Yes.
Pengine nilisoma na wewe mfano tu, for example tu. Na pengine mimi nimeomba msaada, amenipatia kitu kidogo, nimejimudu na kile kitu pia, nimeanza ka business, na kana grow.
Yes.
Nanunua kashamba, nachenga pengine kakorofa. Na wewe unakaa tu. Unaona pande ya watu wengi, wewe unakaa tu, wanainua maovu kwa wale ambao wanafanya kazi wanabarikiwa.
Yes. Yes.
Unaona? Hata pengine hii mali alipata kwa njia fulani. Sio hivyo. Wewe unakaa tu. Wewe ukikaa tu hivi the whole day. Umeona anafanya kazi. Hamwezi kufanana.
Okay.
Hamwezi kufanana. Hata katika vijana wengi wajifunze mfano. Wafunze dini taaluma kivyake pia, lakini dini ina mazuri. Watu wa dini naamini watu wa dini tunafundisha mazuri.
Nzuri. Na.
Tuishi maisha mazuri. Lakini nataka niombe hivi.
Yes.
Naomba hivi. Vijana wetu wawe na maono.
Okay.
Hata si vijana peke yao. All people. Lakini watu ama mostly Africa ama Western. Tuna watu wanapatika watu majina. Sababu Mungu anapokubariki hawezi kuamini Mungu amekubariki. Usikie? Watu wanakaa tu dormant. Kana watu wawe peace, washughulike. Wanatafuta. Mimi wanatembea, naona kama Meru, Kisii, watu wako peace. Unaona? Hapa Uganda pia nikielekea nimekuwa Entebbe, siku zingine pia watu wako busy. Hata Mwanza hapa watu wako busy, Dar es Salaam watu wako busy, Shinyanga watu wako busy, Nakuru watu wako busy kama hapa Kenya watu. Lakini watu wetu wengi hawana bidii. Nataka watu waje ile mambo ambayo yani waje kulala sana.
Kwa hiyo kijumla tunasema kwamba watu wajitume, watu wapambanie maisha.
Wajitume. Pambanie maisha.
Nzuri kweli kweli, na asante sana askofu kwa kufika na kueleza hayo, maanake naona muda wa Morning Scoop unaingia. Kwa dakika mbili tu, labda maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Yes.
Kwa dakika mbili maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Kwa dakika mbili.
Yes.
Kwa dakika mbili, nikimalizia nataka ni ombi langu kama askofu, nikisema kwa studio, watu wawe peace. Alafu wapende Mungu. Waende kwa makanisa, vijana wetu wawe peace, wafanye kazi. Alafu msimu huu nchi yetu pia tunakaribia mambo ya kura. Washike vitambulisho, waombee, tuwe na amani. Viongozi wetu wa nchi, wa serikali pia, naomba wawe na amani.
Yes.
Next year 2027 tuna uchaguzi mzuri. Naombea nchi yetu, naombea viongozi wetu wasijaribu kuwasha moto ama kuwapatia vijana pesa fulani fanya hivi.
Yes.
Naomba tuwe na amani kwa nchi yetu. Amani tu.
Okay.
Naomba tu amani. Kama una amani huwezi kwenda mahali.
Kweli.
Tuwe na amani.
Tuwe na amani.
Ulikuwa umesema pia kwamba unataka kusalimu mama kule nyumbani.
Yes, mama.
Si ndio?
Mama yangu, baba yangu alibas, mama yupo pia, mama yangu Mary namsalamia, na ndugu zangu pia, na sisi zangu nawasalamia wote pia, na MCA wangu pia nampenda, na MP wangu pia, MCA Kikechi, MP Pechkat nawapenda, na watawala pia wadoko niko nao kule kwangu pia nawapenda, jifu wangu pia nampenda, na Asante Chifu nawapenda, na bodaboda wa Kibisi pia nawapenda, nasalamia pia, na my brother pale Catholic Church, Father nampenda pia, na wajihili wokovu nawapenda kama majirani, BHE Friends Church Baptist pia na kama maeneo karibu pale na Utumu nawapenda, wake salamu hizo waendee pia, na nje Kenya tuiombee amani.
Nzuri. Nzuri. Amekuwa ni askofu huyu, Askofu Bikokwa kutoka Jawabu International Church kule Tongareni, akizungumzia masuala ya dini, jamii na uongozi. Mengi tu ambayo ameyasema, mojawapo ikiwa ni kwamba tuwe na amani wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi mwaka 2027. Mimi naitwa Tim Munoko, mwelekezo wangu ni Kelvin Kibet. Hadi tukapokutana tena, kwa heri.
Westv, tazama ilivyo.